Ndugu zangu katika Kristo, karibuni katika mwendelezo wa siku yetu ya pili ya safari ya jangwani. Jana tumeangalia namna tulivyoalikwa na mambo gani ambayo tunatakiwa tuyafanye au tutafanya katika kipindi hiki. Jana watu wameniuliza maswali mengi sana na basi kama hujapitia ya ule mwaliko wa jana, basi leo ni wakati mzuri sana wa kupitia ya jana ili uweze kujua mwendelezo wa leo. Kwa sababu baada ya jana niliulizwa, mtu mmoja aliniambia, Padri, Mungu aliwaambia wana wa Israeli cha kufanya wakati anawapa mwaliko wa safari. Na wao wakakifuata kile walichoambiwa na Mungu, na kweli kabisa wakapata matunda juu ya mwaliko ule na kufuata yale walioambiwa ya kufanya katika safari yao. Je, wewe unataka kutuambia nini? Kitu gani au maelekezo gani mengine unaweza kutuambia? Utasoma hizo habari katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 12 aya 3 mpaka 20. Nikasema, naam, umefanya vema kuuliza swali hili, na nikamshukuru sana kwa kuitikia wito wa kusikia mwaliko wa safari, maana maandiko yanasema ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye mioyo yenu kuwa migumu kama huko Meriba, kama baba zenu walivyokuwa siku ile kule Masa jangwani. Zaburi ya 95 aya ya 7 mpaka ya 8. Sasa nataka leo kama nilivyomwambia yule ndugu, tuweze kujua ni kitu gani ambacho tunaweza tukafanya katika safari hii. Ni mambo gani ambayo tunaweza tukafanya katika safari hii ili kweli safari yetu iwe na matunda. Tutaangalia mambo makuu manne, ila leo katika siku hii ya pili tutaangalia kwa kifupi sana mambo makuu mawili. Japo tutazungumzia manne, lakini leo tutaangalia mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, naomba tuelewe kwamba jambo la kwanza katika safari yetu ya jangwani ambalo ukilifanya utapata matunda makubwa sana katika safari hii, la kwanza kabisa ni toba. Toba ni kutambua na kukubali kuwa wewe ni binadamu na unakosea. Wewe ni binadamu unakosewa, na una haki ya kujipatanisha na Mungu na una haki ya kujipatanisha na wengine. Hiki ni kipindi cha kujishusha na kunyenyekeza mbele ya Mungu na kusikia vizuri sauti yake inayotaka tumrudie yeye. Sauti iliyosikika katika kitabu cha Nabii Yoeli ile sura ya 2 aya ya 2 aya ya 12 mpaka ya 13. Sauti iliyosikika katika kitabu cha Nabii Isaya ile sura ya 1 aya ya 18. Sauti iliyosikika katika kitabu cha Nabii Ezekiel ile sura ya 18 aya ya 30. Sauti iliyosikika katika kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati ile sura ya 7 aya ya 14. Sauti aliyotoa Yesu katika utume wake ili Injili ya Mathayo sura ya 4 aya ya 17 na ile Luka 15 aya ya 7 na ile tena Luka hiyo hiyo ile sura ya 13 aya ya 3. Mtakatifu Alfonsius Liguori anasema roho inayompenda Mungu kila mara inatafuta nafasi ya kufanya toba. Hiki ni kipindi cha kujongea kwa moyo radhi katika sakramenti ya kitubio na kuonja huruma na upendo wa Mungu ili kupata neema zake. Mtakatifu Dominico Savio anasema hivi, lazima tupande mbegu ya toba ili tuvune matunda ya neema. Naomba nikuombe kitu. Naomba niombe kitu, wasafiri wenzangu wa jangwani. Je, unakumbuka sala ya Musa kwa wana wa Israeli? Ile kitabu cha Kutoka sura ya 32 aya ya 11 mpaka 14. Je, unakumbuka kiu ya Abrahamu kwa msamaha na uhai wa ndugu zake? Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 18 aya ya 30, aya ya 23 mpaka 32. Je, unakumbuka sala ya nabii Nehemia mbele ya Mungu kwa taifa lake? Kitabu cha nabii Nehemia ile sura ya 1 aya ya 6 mpaka ya 7. Je, unakumbuka sala ya Daudi kwa taifa, Danieli kwa taifa lake? Kitabu cha nabii Danieli ile sura ya 9 aya ya 4 mpaka 19. Kama umesahau basi kumbuka kidogo tu ile sala ya Yesu Kristo, japo hakuwa na dhambi, aliyosali kwa ajili ya watesi wake. Alisema, Baba uwasamee kwa kuwa hawajui watendalo. Ile Injili ya Luka sura ya 23 aya ya 34. Usifanye toba kwa ajili yako tu katika kipindi hiki. Nimesema ni kipindi cha toba, lakini kumbuka, ukikumbuka haya niliyoyasema, usifanye toba kwa ajili yako tu. Mtakatifu Yohane Maria Vianney anasema tufanye toba si kwa ajili ya dhambi zetu tu, bali kwa ajili ya wengine. Waombee ndugu zako toba.
Ombea baba na mama yako toba, ombea watoto wako toba, ombea wafanyakazi wenzako toba, ombea rafiki zako toba, ombea familia na ukoo wako toba. Tumeanza jana safari ya toba kwa kupakwa majivu, tukiambiwa tubuni na kuamini Injili. Tulifanya kama Ayubu alivyofanya ile sura ya 42 aya ya 6. Tulifanya kama Abrahamu alivyofanya ile sura ya 18 aya ya kitabu cha Mwanzo, ile sura ya 18 aya ya 27. Tulifanya kama Tamar alivyofanya ile kitabu cha pili cha Samueli sura ya 13 aya ya 19. Tulifanya kama watu wa Ninawi walivyofanya baada ya kusikia mafundisho ya Yona, ile kitabu cha Yona sura ya 3 aya ya 6. Tulifanya kama Modekai alivyofanya katika kitabu cha Ester ile sura ya 4 aya ya 1. Tulifanya kama Danieli ile sura ya 9 aya ya 3. Tulifanya kama yule mtu wa Benjamini aliyekimbia kutoka mstari wa mbele wa vita akielekea kuja Shilo, ile kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 4 aya 12. Tulikumbuka maneno ya Nabii Ezekiel aliyosema, watatoa sauti juu yako na kulia kwa uchungu, watatupa mavumbi juu ya vichwa vyao, watagagaa kwenye majivu. Tulisali, e Bwana uturumie, e Mungu uturumie. Hii ni sala ya kusali kila siku katika safari yetu ya jangwani, tukiomba toba kwa ajili yetu sisi, lakini kwa ajili ya ndugu zetu. Kwa hiyo ili tupate matunda ya safari, tusisahau kufanya toba. Jambo la pili la kufanya katika safari yetu ya toba ni sala. Ni sala, lakini sala ikiambatana na maombi. Sala ikiambatana na maombi. Huu ni wakati wa kusali sana. Huu ni wakati wa kutambua kuwa umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu na una wajibu, kwa kuwa umeumbwa kwa mfano na sura yake, una wajibu wa kuhusianisha au kuwa na mahusiano karibu na Mungu kwa njia ya sala. Nataka nikwambie kitu, wewe msafiri. Huu ni wakati wa kupushi. PUSH, pray until something happen. Sali mpaka kitu kitokee. Sali mpaka uone majibu ya sala. Nitawapa mfano aliotoa Yesu na ni mzuri sana. Hii ni katika Injili ile ya Luka sura ya 18 aya ya kwanza mpaka ya 8. Yesu anaeleza imetupasa kusali bila kuchoka. Anatoa mfano mzuri sana wa mjane na hakimu katika mji fulani. Sifa za hakimu zinatajwa. Kwanza, amchi Mungu. Pili, hajali watu. Kwa maneno mengine, hana huruma wala roho ya Mungu hayuko juu yake, wala hofu ya Mungu haipo juu yake. Omba sana katika maisha yako usali na watu kama hawa au mtu kama huyu. Yesu anasema wazi wazi, katika mji ule kulikuwa na mama mjane. Mbaya zaidi, huyu mama mjane hana cha kutegemea isipokuwa huruma ya huyu asiyekuwa na huruma, upendo wa huyu asiyekuwa na upendo, utu wa huyu asiyekuwa na utu, haki ya huyu asiyejua maana ya haki. Sikiliza alichofanya yule mjane. Alimwendea hakimu huyu tena na tena. Alimwendea mpaka hakimu alisema, ingawa simchi Mungu wala simjali mtu, kwa kuwa mjane huyu ananisumbua, nitahakikisha amepata haki yake, ama sivyo ataendelea kuja hadi amenichosha. Kwa maneno mengine, hakimu alisema, kwa kuwa huyu mjane anakuja tena na tena, nitampatia haki yake. Na Kristo anasema wazi kwa maswali makuu mawili. Je, na Mungu je, hatawapatia haki yake wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Je, atakawia kuwasaidia? Naomba nikwambie kitu. Mjane alienda tena na tena. Mjane alisumbua kwa mwendo wa kwenda na kurudi. Mjane hakuchoka, mjane hakukata tamaa, mjane hakufa imani. Hii ni safari ya kuelewa kuwa sala ni tendo la tena na tena. Sala ni safari ya kwenda na kurudi. Sala si ya msimu tu, sala si ya Jumapili tu, na sala si ya shida tu. Huu ni wakati wa kusimama mbele za Mungu kwa imani usiku na mchana kama Malkia Ester, ile sura ya 4 katika kitabu chake sura ya 4 aya ya 12 mpaka 30. Huu ni wakati wa kupiga magoti, kulia na kutetemeka, kuinua moyo mbele ya Mungu kama Hana. Kitabu cha kwanza cha Samueli ile sura ya 2 aya 9 mpaka ya 19. Omba mchana, omba usiku, omba ofisini, omba kazini, omba kitandani, omba safarini. Kumbuka kauli ya Yesu katika Injili ya Mathayo ile sura ya 7 aya ya 7 mpaka ya 11. Acha kupiga magoti mbele ya watu ambao wapo leo, kesho hawapo. Katika safari hii kumbuka kuwa acha kupiga magoti mbele ya mtu ambaye mpaka ashauriane na mke wake, watoto wake na ukoo mzima, ndipo pate majibu. Acha kupiga magoti mbele ya watu ambao mwisho wa siku wanakuzidishia maumivu, huzuni na machozi na kusababisha uwe mtu wa huzuni maisha yako yote, na taarifa zako kuenea, habari zako kuenea huku na huku. Acha kusubiri mpaka moyo wako umevunjika vipande vipande, huna tumaini, huna nguvu, hali imekuwa ngumu, ndiyo mkimbilie Mungu. Mungu wetu si chaguo la mwisho. Mungu si kimbilio la mwisho. Mungu ni Alfa na Omega. Amini, sala ina nguvu ya kuvunja vunja nguvu zote na maoteo yote ya shetani. Yesu alisema mambo mengine hayawezekani ila kwa kufunga na kuomba. Ile Injili ya Mathayo sura ya 9 aya ya 29. Ni kipindi hiki cha kusali. Sala ina nguvu ya kufanya kila ambacho kwa akili za kibinadamu haiwezekani. Hakika, amini usiamini, kwa toba, kwa sala na kwa maombi, Mungu hatakupa jiwe, Mungu hatakupa nge, bali atakupa hitaji la moyo wako kadiri ya mapenzi yake. Katika kipindi hiki kikubwa atakupa Roho wake Mtakatifu atakaye kuongoza usiku na mchana katika safari, maana aliahidi haya katika ile Injili ya Luka sura ya 11 aya 9 mpaka 13. Hii ni safari ya toba, hii ni safari ya sala, hii ni safari ya maombi. Hivi ndivyo vya kubeba, ndivyo vya kufanya ili kuonja matunda ya safari yetu hii ya jangwani. Tumsifu Yesu Kristo.